Sisi vidume wa mtaani wewe.
Sikiliza. Unajua nini? Unajua nini? Mwanangu, kuna kajamaa huko kanatuchomesha kwa ticha.
Ah, jamaa gani yako?
Dogo fulani hivi wanamuita Same Square.
Alafu na mind kichizi, umeona? Yule dogo alienda kunisnitch mwanangu kwa teacher nikapewa adhabu. Alafu bado vile vile sambamba na hiyo.
Ah, Nasikia sawa.
Yaani nimeshamcheki kwa demu wangu, kuna mashikaji wengi sana wananiambia, umeona?
Sasa unasikia sawa?
Kwa demu wangu.
Dogo
Unasikia sawa?
Mwanangu nikwambie.
Yeye dogo tunamfuta sisi, tunamfuta.
Yaani kwambie.
Acha hiyo.
Anasepa.
Unaelewa? Huyu
Au unaona mchukua nini? Au unaona ni grupu moja wewe?
Sikilizeni.
Tufanye kitu.
Hamna huyu.
Jari.
Kwa makini wewe.
Ndio wana. Kali kama kama. Ishi kama harakati. Ndiye sasa nipe maelekezo.
Mimi nasepa hivi. Ngoja niingie na geto na mtoto mzuri huyu hapa. Basi poa.
Wembe, Sawa.
Wembe, isitoshe hivyo.
Kama huyu mshikaji anatusnitch, sawa? Sasa hutaki kuwa pamoja na sisi.
Baridi.
Ikiwezekana chafua au chafua.
Chafua hata muda huu.
Mwanangu, kama ni mimi nachafua.
Chafua mwanangu.
Hatuwezi kukaa na wauni.
Sio wauni, mimi mwenyewe
Oh, mwanangu chafua.
Mwanangu mimi nachafua. Wewe
Oh, si unanielewa? Mimi nitalia wapi?
Yaani ondoka mwamba.
Mimi nitalia wapi?
Mama huyu hapa.
Chafua sasa. Chafua.
Chafua.
Au sio?
Chafua.
Kwani shilingi ngapi?
Alafu
Wewe
nitakuzingua. Wewe kwenda zako huko.
Mwangu ushasepa. Na usepe.
Oya, sikilizeni niwaambie sawa.
Achana naye, achana naye.
Oa, twende bana.
Huyu
Wewe pita hivi bana.
Pita zako wewe.
Pita hivi.
Mwanaume kiherehere mdomoni.
Wembe.
Utasema umebaka wewe.
Asogea kabisa kijiweni hapa.
Vipi kuhusu yule nani manzi wako yule?
Ah, yule manzi wangu. Si jamaa yake na Nandi na huyo mshikaji si msquare yule ndo alikuwa anamchukua, unaona? Anamchukua mpaka sasa hivi.
Yule dogo sio uongo.
Ah, ila Ona, ona. Ah, ila mwanangu kile kipisi ni hatari.
Ah, mwanangu.
Okay, class. We were discussing about the national grid system, right? Yes, we were discussing about the national grid system and how the current electricity can be transmitted from the power plant up to the consumers, right? Yes, thank you very much. Now, you know that Kwenye mazingira yetu ya shule haya, mazingira ni mazuri sana katika kujifunza vijana wangu, si ndio? Yes, lakini vijana wangu wengi naona katika ujifunzaji hatupo serious. Ukiangalia shule yetu hii hapa ina karibu kila kitu, asilimia 85. Ukiangalia tuna majengo mazuri, madarasa. Yes, rais wetu Mama Samia ametujengea madarasa mazuri kama mnavyoona hivi. Tiles, ceiling boards, amepakwa rangi vizuri, madirisha ya kutosha yanapitisha hewa. Tukiangalia vile vile maabara zipo vizuri, zina vifaa vya kutosha. Lakini vijana wangu hatusomi, hatutumii facilities ambazo tunazo. Tumeelewana vizuri? Vile vile tukiangalia shule yetu karibu imejaliwa kila kitu. Tuna hosteli ziko pale. Umeona? Yes, kuna hosteli pale zipo vizuri kabisa. Umeona? Walimu wako ingawa hawatoshelezi kwa kiwango hicho, lakini walimu wanajitahidi kufundisha, si ndio? Tuna maji, Ziwa Victoria hilo hapo, maji ya kutosha, umeme upo, tunawahimiza kuja kusoma masomo yale jioni, tunaita prep. Kuna baadhi ya mazingira mengine umeme hawana, maji ni shida, lakini hapa tuna kila kitu. Nawasisitiza vijana wangu kusoma. Ukipata elimu itakusaidia hata kama ukiwa mjasiriamali. Kwa kuwa tuna kila kitu hapa shuleni kwa asilimia hizo ambazo nimesema, iwe ni chachu katika ujifunzaji. Umeona? Kwa hiyo nawashauri sana. Alafu naona kidogo kuna mwanafunzi mmoja simuoni humo ndani. Chali leo yuko wapi? Ni mtoro? Mumfikishie habari zangu. Sawa? Mwambie akifika tu shuleni kesho aje aripoti kwangu. Umeona? Hivi vitu tunavyozungumza leo wengine hawapo. Alafu ndio maana tunafeli. Umeelewa? Watu kama hao lazima tuwashughulikie. Lazima nimpe adhabu. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Lakini all in all, naomba sana vijana wangu tusome kwa bidii. Sawa? Tusome kwa bidii. Sawa? Yes. Tukifuata hayo maneno yangu basi tutafanya vizuri sana kwenye mtihani. Basi tuonane kwenye kipindi kingine kesho. Sawa?
Ndio.
Yes. Asante sana.
Kuno ni kufuatiliana kila mtu ajue yake. Kwanza ama kila wote kila mtu mmoja mmoja.
Amenituma nikuletee mzigo wako.
Amekwambia uniletee?
Ndio.
Haya.